Tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama, haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Mungu wangu uliye hai na Baba Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya Jumamosi hii njema ambayo umenipa neema ya kusema ujumbe wako Mungu juu ya msikilizaji wangu huyu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo na muda huu. Injili ni uweza wako Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Nami ninaomba neema ya kuamini kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye anaenda kuusikiliza ujumbe huu asubuhi ya leo na majira haya na nyakati hizi. E Bwana, ninaomba neema ya kupokelewa Mungu kwa ujumbe huu ukalete badiliko ndani ya moyo wake. Baba, ninaomba mapenzi yako yatimizwe juu ya ndugu yangu huyu ambaye ananisikiliza sasa. Mfunulie akili zake akaweze kuelewa na maandiko ambayo Bwana unaenda kuzungumza nasi katika siku njema hii ya leo. Bwana, ninaomba neema yako iwe juu yetu. Ninaomba neema yako Bwana ikawe juu yangu, ikawe juu yake, ukatusaidie e Mungu. Sema nasi, watoto wako tuko tayari Mungu kusikia kutoka mbinguni. Tuko tayari Baba kusikia Mungu kutoka mbinguni, maana hatuihubiri injili yako Mungu kwa hekima ya kibinadamu, bali kwa mafunuo na magawanyo ya Roho wako Mtakatifu. Baba, ninaomba ukajitwalie utukufu sasa. Ninakuomba Mungu wangu ukajitwalie utukufu sasa, e Bwana. Jitwalie utukufu Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninao ujumbe mfupi wa kinabii ambao ninataka niseme nawe Jumamosi hii njema. Nimekuwa nikisema ya kwamba tuko kwenye kipindi cha Kwaresima, tunakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi ambavyo alivyoteswa, lakini akafa pale msalabani kwa ajili ya kutuokoa sisi. Na ujumbe huu Mungu ameweka ndani yangu unasema hivi: tukiokoka lakini bado twatenda dhambi, basi damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani haijatusaidia kitu. Nisikilize vizuri. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Waefeso sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Nitasoma mistari michache ambayo nimeichagua. Anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia zetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu na damu yake Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Mpendwa msikilizaji wangu, huyu Mungu kwa kumtoa mwana wake mpendwa Yesu Kristo ametupatanisha sisi naye. Maana hapo kwanza tulikuwa na uadui pamoja naye, lakini kwa damu ya Yesu tumeokolewa kwa neema, na hii ikatufanya tukawa karibu na Mungu. Tukiendelea katika utumwa wa dhambi, basi yale maneno ya kinabii mwandishi wa kitabu cha Waebrania yanatimizwa juu yetu. Katika Waebrania sura ile ya 6 mstari ule wa 4 mpaka wa 8, yako maneno ya kinabii hapa ambayo anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hawa ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Mwana wa Mungu unayenisikiliza majira haya, kifo cha Bwana Yesu kinaweza kisionekane cha thamani kama tutaendelea kuishi katika dhambi. Kufa kwake Kristo pale msalabani hakutakuwa na maana yoyote kwetu kama tutaendelea kuishi katika dhambi. Na hii ni dhahiri, wako watu wengi ambao katika dunia hii wanateseka. Wanateseka, hawajui kwamba Yesu alibeba mizigo yao pale msalabani. Wanateseka mno, ndugu yangu. Wanateseka mno. Wanateseka na mizigo ya dhambi, wanateseka na mizigo ya laana, wanateseka na mizigo ya magonjwa, wanateseka na kila aina ya mateso ambayo mwanadamu amekuwa akiteswa nayo kwa sababu ya dhambi. Mtu kama huyu, kiukweli kabisa msalaba wa Yesu hauna maana yoyote, na maneno ya kinabii yanakubaliana nayo. Maana imeandikwa, neno la msalaba ni upuuzi kwa wanaopotea, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Damu ya Yesu na msalaba wa Yesu unawezekana kabisa ukaonekana si kitu cha maana kwa watu wengine ambao hawajui maana yake. Hata wengine wanaweza wakakejeli kwa maneno mengi tu. Wanaweza wakakejeli. Wanaweza wakakejeli, ndugu yangu. Wanaweza wakakejeli kwa namna nyingi sana. Wanaweza wakakejeli, ndugu yangu, kwa sababu damu ya Yesu na msalaba wa Yesu si wa maana kwao. Na wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, ambaye unaendelea kuishi katika dhambi, kwa kweli damu ya Yesu haina maana yoyote kwako. Wewe ambaye umekuwa mwendaji mzuri wa kanisani, lakini bado unaishi maisha ya dhambi, bado unaishi kwenye uzinzi, bado unaishi kwenye uasherati, bado unaishi kwenye ulevi, bado unaishi kwenye uchawi, bado unaishi kwenye kila aina ya lindi la dhambi, basi damu ya Yesu na msalaba wa Yesu haujakusaidia kitu chochote kwenye maisha yako. Ni vizuri sana Jumamosi ya leo ukajitafakari kwa upya kwamba damu ya Yesu ina thamani gani kwako? Damu ya Yesu ina thamani gani kwako? Imefanya jambo gani la thamani kwako damu ya Yesu? Kama unaendelea kuishi katika dhambi, basi msalaba wa Yesu na damu ya Yesu haina maana yoyote ile kwako. Maneno ya kinabii Katika kitabu cha Waebrania yanasema kwamba mtu ambaye aliidharau sheria ya Musa aliweza kufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mashahidi wawili au watatu wakimshuhudia kwamba huyu mtu alitenda dhambi hii, aliuawa pasipo huruma. Maandiko anasema, mwandishi wa Waebrania anasema, mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Wako watu wanamfanyia jeuri Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao, wanamfanyia jeuri. Roho Mtakatifu anawaonya kwa habari ya mwenendo wa maisha yao, lakini wanafanya jeuri. Maandiko yanasema mtu wa namna hii inampasa adhabu kubwa zaidi kuliko adhabu ambayo watu wa Agano la Kale walikuwa wakipigwa wakifa pasipo huruma. Kwa nini? Kwa sababu wewe leo unaendelea kumkanyaga Yesu Kristo na kuifanya ile damu ya Yesu iliyotuokoa pale msalabani kuwa ni kitu cha ovyo. Unaifanya kuwa ni kitu cha ovyo na unamfanyia jeuri Roho wa rehema. Unamfanyia jeuri Roho wa neema, Roho Mtakatifu. Unamfanyia jeuri. Umekuwa na jeuri. Roho Mtakatifu amesema nawe kwa habari ya mwenendo wa maisha yako. Amesema nawe mara kadhaa, lakini umekuwa jeuri. Unaiona damu ya Yesu si kitu cha thamani tena katika maisha yako. Unaona damu ya Yesu si kitu cha thamani. Unaikanyaga neema ya Mungu. Unaikanyaga, unaihesabu ile damu ya agano si kitu cha thamani, si kitu cha maana. Msikilizaji wangu, kama tutaendelea kuishi katika dhambi, damu ya Yesu haijatusaidia katika chochote. Kama tumeokolewa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, lakini bado tunaifuata miungu, tunawafuata waganga wa kienyeji, tunaenda kwa wapunga pepo, tunaenda kwa wafuga majini, damu ya Yesu haijatusaidia kabisa. Kama bado tunaishi kwenye usengenyaji, kwenye uzinzi, kwenye uhesherati, kwenye hasira, kwenye matukano, kwenye fitina, kwenye uongo na kadhalika na kadhalika, bado damu ya Yesu haijakusaidia mpendwa msikilizaji wangu. Damu ya Yesu imetuleta karibu na Mungu. Kama imetuleta karibu na Mungu, lazima tuukimbie uovu, lazima tuukimbie ubaya, lazima tuikimbie dhambi. Imetupatanisha na Mungu. Haipaswi tena kuishi tena katika maisha ya dhambi. Hatupaswi kuyaendea maisha ya kale tena ambayo tuliyaishi kule ambako Yesu alitutoa. Hatupaswi kuyaendea yale maisha, ndugu yangu. Yesu amekwisha kututoa huko, haitupaswi tena kurudi. Kama tutaidharau neema ya Mungu, neema ya Mungu ambayo ameiachilia kwetu, na kuidharau damu ya Yesu, maandiko yanasema ya kwamba iko adhabu iliyo kubwa kuliko hata watu wa Agano la Kale walioshuhudiwa kwa mashahidi wawili watatu kwa kutenda dhambi walikufa pasipo huruma. Biblia inasema na sisi tutakuwa tunaifanya damu ya Yesu kuwa ni kitu cha hovyo. Lakini ndugu, damu ya Yesu tumejifunza siku kadhaa zilizopita kwamba ni kitu cha thamani ambacho hatuwezi tukakilinganisha na dhahabu wala fedha. Ni kitu cha thamani sana. Ndio maana huyu Roho Mtakatifu anasema ya kwamba tumenunuliwa kwa thamani. Tumtukuze Mungu kwenye miili yetu, tumtukuze Mungu kwenye maisha yetu kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo Yesu Kristo iliyotununua pale msalabani. Ndugu yangu, ninakusihi katika jina la Yesu, ninakusihi katika jina la Yesu, usimkanyage mwana wa Mungu, usione damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kuwa ni kitu cha hovyo. Ninaomba uipe thamani damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ipe thamani inayostahili. Damu ya Yesu ni ya thamani. Ninakuomba uipe thamani. Ipe thamani damu ya Yesu. Usikanyage, usimsulubishe mwana wa Mungu mara ya pili. Usimsulubishe ndugu. Maandiko yanasema haitakukosa adhabu iliyo kubwa zaidi. Baba Mungu wa rehema na neema, na kutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Wewe hushiki hasira haraka. Unatuvumilia mno kwenye dhambi zetu. Unatuvumilia Mungu mno kwenye maisha yetu ya kila siku. Baba, tumekutenda dhambi mara nyingi katika maisha yetu, lakini Mungu umetuvumilia. Na hata sasa unatuvumilia. Na hata leo Baba unamvumilia ndugu yangu huyu ambaye ananisikia. Unamvumilia e Bwana.
Wayajua maisha yake, wajua jinsi ambavyo amekuwa akiishi katika tope la dhambi. Unajua jinsi ambavyo amejinajisi katika maisha yake, e Bwana. E Mungu wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Baba, ninaomba rehema kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yake, e Bwana. Naomba rehema Kristo, wewe ulikufa kwa ajili yake, ulikufa kwa ajili yake Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili yake Mungu asubuhi ya leo. Msikilizaji wangu, ninamsikia Roho Mtakatifu akizungumza na wewe ambaye umeishi kwenye lindi la dhambi, na asubuhi hii unasikia sauti hii ya Roho Mtakatifu akizungumza nawe, utengeneze njia zako. Unasikia pasipo shaka, na mimi nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie mpendo wangu. Hebu rudia maombi haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti ya Roho wako Mtakatifu ikisema nami. Ninaomba unirehemu. Nisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote nilizokutenda katika maisha yangu. Futa jina langu Baba kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakuhitaji Yesu kwenye maisha yangu. Unisamehe na unitakase kwa damu yako ya thamani. E Bwana, karibu ndani ya moyo wangu, unihuishe na kuniponya. Kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo nawe Bwana unavyosamehe na kusahau kabisa. Karibu Roho wa Mungu, unisaidie kumtumikia Mungu aliye hai katika maisha yangu yote yaliyo mbele yangu, katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu yangu huyu ambaye ameomba sala hii kwa imani. Naomba Mungu umfunike kwa neema yako, umsafishe kwa damu yako ya thamani kwenye roho, nafsi na mwili wake, e Bwana, akakutumikia wewe katika sehemu ya maisha yake iliyo mbele yake, e Mungu. Naomba Baba usimpungukie, maana amekiri kwa kinywa chake, kama maandiko yako yasemavyo ya kwamba mtu akikiri ya kuwa wewe Yesu ni Bwana na ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka, ataokoka. Maana kwa kinywa mtu hukiri na kuhesabiwa haki, na kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki. Maana kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu hukiri na kuhesabiwa wokovu. Bwana, ninakuomba ukamsaidia sasa kutulia katika pendo lako, akutumikie wewe Mungu wa kweli na wa pekee, maana uzima wa milele ndio huu, watu tukujue wewe Yesu, tukujue wewe Mungu Baba na mwana wako mpendwa Yesu Kristo uliyemtuma, na Roho wako Mtakatifu aliye juu ya kanisa. Tusaidie sasa e Bwana, msaidie ndugu yangu huyu ambaye amekiri sala hii pamoja nami. Naomba neema yako isimpungukie. Pokea sifa e Bwana na utukufu katika jina la Yesu. Anapoenda kutembea katika Jumamosi ya leo, kila kuingia na kutoka kwake Baba, ninakubariki katika jina la Yesu. Ninabariki nyayo za miguu yake, ninabariki mikono yake e Mungu. Kila kazi njema anaenda kuishika katika mikono yake Baba, ikabarikiwe katika jina la Yesu. Na neema yako Baba isimpungukie, mfanye kutulia katika pendo lako, akakutumikie Mungu wa kweli na wa pekee kwa rehema na fadhili zako. Utukuzwe Mungu, na mapenzi yako Mungu ninaomba yatimizwe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kupokea haya, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nakushukuru wewe ambaye umeomba sala hii pamoja nami. Kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu kujumuika pamoja na wengine kanisani kwenda kujifunza neno la Mungu na kuomba. Tafuta kanisa lililo karibu nawe, uwe na ushirika na watu ambao wako karibu kumtafuta Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru. Kama utakuwa na jambo ambalo unatamani kunishirikisha, 0758 443873 ndio namba yangu, 0758 443873 au 0786 969273, 0786 969273. Nipigie simu, tumie ujumbe kama utaona simu yangu haipokelewi, nami nitaenda kuomba pamoja nawe. Fanyika baraka kwa mtu mwingine ambaye unadhani ya kwamba itakuwa vyema ukabarikiwa pamoja naye. Usibarikiwe peke yako katika kipindi hiki, mshirikishe na jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, ili tukaweze kubarikiwa pamoja naye. Mungu wangu aliye hai akubariki na neema yake iwe juu yako katika Jumamosi hii ya leo. Mungu akubariki.